Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni katika safari hii ya kihistoria ambapo tutaangazia vita muhimu miongoni mwa vita vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, navyo ni vita vya Banu Nadir. Hebu kwanza tufahamu ni nani hawa Banu Nadir. Banu Nadir ni kabila miongoni mwa makabila ya Mayahudi ambayo yalikuwa yakiishi katika mji wa Madina wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukirudi nyuma, baada ya Bwana Mtume kuhama Maka na kuhamia Madina, aliwakuta Mayahudi wako pale wanaishi, makabila tofauti tofauti, makabila ya Banu Nadir, Banu Qainuqa, Banu Quraidha na mengineyo. Na la kufanya baada ya kufika Mtume katika mji ule, la kwanza ni kuweka mkataba wa amani na hawa Mayahudi. Na kama tunavyojua, Mayahudi ni watu wenye chuki dhidi ya Uislamu. Kwa hivyo kwa wakati huo walikuwa hawana budi, lazima wakubali mkataba huu, kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kudhihirisha chuki zao, hawakuwa na uwezo wa kuwavamia Waislamu. Wakaukubali mkataba huu hali ya kuwa wanaficha chuki ndani ya nyoyo zao. Masiku yakapita, vikapita vita vya Badri, kisha vikaja vita vya Uhud ambavyo Waislamu walishindwa na kuuliwa maswahaba wasiopungua 70. Baada ya tukio hili kupita, Mayahudi wakaona hii ndiyo fursa ya pekee ya kuwafanyia vitimbi Waislamu, kwa vile wametoka katika vita hali ya kuwa wameshindwa, wamepoteza roho zao, wameuliwa baadhi ya viongozi wao, hawatakuwa na nguvu ya kuja kutuvamia na kutupiga sisi. Kwa hiyo tuwafanyie vitimbi, tutafute njama za kuwamaliza. Na siku moja Bwana Mtume alielekea katika ngome ya hawa Banu Nadir kwa ajili ya mazungumzo nao. Baada ya kufika kule akaongea nao, na baada ya kumaliza mazungumzo yake wale Mayahudi ama viongozi wao wakenda wakajitenga pembeni, wanashauriana wafanye nini ama wamjibu vipi Bwana Mtume. Mmoja wao akatoa ushauri akawaambia, hii ni fursa ya pekee ya kummaliza Bwana Mtume. Apande mmoja wetu juu ya ukuta ambao kauegemea Bwana Mtume, amwangushie jiwe kubwa ambalo litampelekea yeye apoteze uhai wake. Mmoja katika viongozi wao akawanasihi na kuwaambia ya kwamba jambo hili ni hatari, akawatahadharisha ya kwamba endapo mtaamua kufanya hivyo, basi itamjia habari kutoka mbinguni, atashuka Jibril na kumwambia, kwani huyu ni mtume wa kweli. Atashuka Jibril na atamueleza njama zenu kabla hata hamjafanikiwa kumfanyia hilo jambo. Lakini wale wakakanusha kwa ukaidi wao. Mmoja wao akapanda juu akataka kumwangushia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghafla tu Bwana Mtume akanyanyuka katika sehemu ile pale. Tayari ilikuwa kashakuja Jibril, kashampa habari yote, kashampa mkasa wote. Kwa hiyo akaondoka mbio mbio akarudi Madina katika nyumba yake. Kisha maswahaba wale ambao kaenda nao pia na wao wakamfata. Baada ya kufika kule, maswahaba wakamuuliza, kwa nini uliondoka ghafla? Akawaambia na akawahadithia habari yote ilivyokuwa. Na pale pale akamtuma mjumbe ende kwa wale Banu Nadhir, kwa wale Mayahudi, akawaambia ya kwamba Bwana Mtume tayari kashagundua chuki zenu na kashagundua jinsi gani ambavyo mmeamua kuvunja mkataba wa amani, na kwa hivyo anawaamrisha muhame katika mji wa Madina ndani ya siku 10. Atakayeonekana baada ya siku 10 bado yuko Madina, basi atakatwa shingo yake. Mayahudi wakaingiwa na hofu baada ya kusikia hivyo, wakaanza kujiandaa na kuhama katika mji wa Madina. Lakini baada ya siku mbili tatu akaja kiongozi wa Mayahudi aliyejulikana kwa jina la Abdullah ibn Ubay bin Salul, akawaambia Mayahudi, msiwe na hofu, mimi nitawalinda. Endapo Muhammad akija kuwavamia, basi mimi nitawalinda na nitawanusuru na sitokubali nyinyi muhamishwe katika mji wa Madina. Wale wakajiamini baada ya kusikia maneno yale, bali wakamtuma mjumbe hasa ende kwa Bwana Mtume akamwambia ya kwamba sisi hatuhami wala hatuondoki, na fanya utakavyofanya, sisi tupo tayari kwa vita. Baada ya Bwana Mtume kusikia maneno haya kutoka kwa mjumbe wao, akaleta takbira mbele ya maswahaba zake, Allahu Akbar, ikiwa ni ishara ya kuanza vita. Akawaamrisha maswahaba zake pale pale wajiandae kwa silaha, wende wakaizunguke ngome ya Banu Nadhir. Wakatoka maswahaba wakenda katika ngome yao kwa lengo la kutaka kuizunguka ngome yao.
Mayahudi wakajificha ndani, wakafunga geti la ngome ili Waislamu wasipate kuingia ndani. Wakaona ya kwamba maji walionayo ndani ya ngome yao na vipando na mazao yatawatosheleza kwa muda mrefu. Hata kama bwana Mtume atabakia muda mrefu nje ya ngome na jeshi lake, basi wao wana uwezo wa kujitegemea kwa kile ambacho kimo ndani ya ngome. Lakini mpenzi mtazamaji, masiku yakapita mpaka yale ambayo waliokuwa nayo, mazao yaliokuwa nao na vyakula vikaanza kuisha. Pia wakajaribu kuwasiliana na yule mnafiki ambaye aliwaahidi kuwasaidia, hawakupata jibu, bali aliwakimbia na akawageuka kama ilivyo kawaida ya wanafiki. Si hivyo tu, bali bwana Mtume aliamua kuichoma moto mitende yao ambayo ipo nje ya ngome. Mitende ile ilikuwa bado haijatoa matunda, haijatoa mazao. Baada ya kuona moto unawaka, wakazidi kushtuka na kuwa na hofu, na wakaona ama wakaamini ya kwamba kweli bwana Mtume kaamua na ana azma ya kweli ya kutaka kutufukuza na hatorudi nyuma. Baada ya hapo wakaona hawana budi wajisalimishe. Wakatuma mjumbe ende kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatoka mjumbe yule ndani ya ngome akaenda katika kambi ya bwana Mtume, akamueleza ya kwamba wao wapo tayari kuhama katika mji wa Madina, sharti tu waruhusike watoke kwa salama na wake zao na watoto wao. Bwana Mtume akawaaminisha na akawaruhusu watoke, isipokuwa tu wasichukue silaha, wasichukue silaha ya aina yoyote, silaha waziache pale pale ili wasije wakaja wakawafanyia vitimbi tena Waislamu. Baada ya hapo, Mayahudi wakaanza kukusanya kile walichonacho, mali zao, vitu vyao vya thamani, mpaka zile nyumba zao wakaamua kuzivunja ili wasije wakanufaika nazo Waislamu. Maswahaba walipoona Mayahudi wanazivunja nyumba zao kwa mikono yao, hawakuumia wala hawakujali, bali waliwasaidia hasa kuvunja ili wawaoneshe ya kwamba sisi hatuna haja ya nyumba zenu wala hatuna haja ya mali zenu, sisi tuko mbali na tuna yetu na tunajitosheleza kutokana na nyumba zenu na mlivyo navyo. Mayahudi wakatoka katika mji wa Madina baada ya tukio hili, wengine wakaelekea Sham, wengine wakaelekea katika sehemu nyingine, katika kambi nyingine ya Mayahudi ambayo ilijulikana kwa jina la Khaybar. Khaybar ni kabila jingine la Kiyahudi ambalo lilikuwa linaishi kando na mji wa Madina. Hawa waliofukuzwa na wao pia wakaelekea kwa Mayahudi wenzi wao katika eneo hilo la Khaybar, na walipofika kule wakawa fikra zao zote ni kupanga njama namna gani watalipiza kisasi. Wakaanza kushirikiana na makafiri wa Maka na makabila mbalimbali ambayo yalikuwa yana chuki dhidi ya Uislamu, ili washirikiane waunde nguvu moja kwa ajili ya kwenda kuivamia Madina na kulipiza kisasi kwa Bwana Mtume na maswahaba zake, jambo ambalo lilipelekea kutokezea kwa vita vya Khandaq, vita vya Handaki, vita mashuhuri ambavyo tutakuja kuvielezea katika kipindi kinachofuata. Ndugu mtazamaji, jambo hili ama tukio hili la kihistoria la kufukuzwa kwa kabila hili la Kiyahudi la Banu Quraidha katika mji wa Madina lilipelekea kushushiwa Bwana Mtume sura nzima. Sura hii imejulikana kwa jina la Suratul Hashr. Sura hii imeshushwa maalum makhsus kwa ajili ya tukio hili la kuwafukuza Mayahudi hawa baada ya kumfanyia vitimbi Bwana Mtume na kutaka kumuua katika ngome yao. Ndugu mtazamaji, tuishie hapa katika makala hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.